Sababu sasa hivi tatizo kubwa la vijana wetu ni uvivu. Alafu wasiogope kuthubutu, wasiogope kuthubutu kufanya kazi. Ni kazi, hii ni kazi kama kazi zingine. Alafu ni kazi ya kujitoa, yani uipende. Ndio anasema kuwa mwani ni kitu ambacho kinatakiwa kitoke katika nini?
Moyo wako.
Katika moyo, yani ukipende upende. Lakini usipopenda utaona kama mateso. Kwa sababu tukikuja kwenye maji kama hivi sasa hivi tumevua viatu, hatuna viatu.
Yeah, ni kweli unaona kabisa kabisa.
Na unaweza ukatembea kwenye nani, wakati mwingine ukakutana na utelezi ukatumbukia kwenye shimo ukaanguka, lakini unanyanyuka unaendelea na safari.
Yeah.
Kama unavyoniona mimi bi mkubwa.
Bibi kweli, lakini bado una nguvu. Mara mazoezi yetu yale yanakuimarisha.
Nina nguvu. Bado mimi nina nguvu, ni bi mkubwa, lakini sasa nikisema kuwa tunaenda taratibu taratibu itachukua muda mrefu sana kufanikiwa.
Sawa.
Lakini kupata support ya kutoka serikalini basi ina maana tutaenda haraka.
Yeah. Sawa kabisa.
Hata wale ambao wana vijana ambao wako nyuma yetu wataona kumbe hiki kitu kinawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutawasaidia sasa wale kuwawezesha.